Uzuri wa kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri ama kuoa mtu ambaye amekuzidi umri una manufaa mengi na ni manufaa mengi. Sasa wewe mwanamume ukipatana na mwanamke amekuzidi umri na unataka umuoe, usihesitate. Bora usimuoe kwa tamaa ya mapenzi ya sex, kwa tamaa ya sex ama mambo mengine. Although ni sunna mtu kuchagua anachokitaka. Ukitaka tako, ukitaka hela, ukitaka urembo, ukitaka nini, ni sunna, chagua. Na kile kitu utakachokichagua, kuwa tayari kupambana katika maisha. Ukichagua tako, kaa tayari kupambana nalo. Lakini nawaambia kuna uzuri, tena uzuri wa kuchagua na kuolewa na mtu mkubwa. Kwa sababu ukiolewa na mtu aliyokomaa ama ukioa mtu aliyokomaa, wallahi sometimes and majority of the time nimenotice katika hizi marriages. Mfano mwanamke ukiolewa ni mwanamume alokuzidi umri ama mwanamume uoe mwanamke alokuzidi umri, they are very mature, they always understand what you want to say before you say it. They are very good decision makers, stress free. Ukipata wale ni watu wazima, manake kuna wengine ni watu wazima lakini wanakaa kama watoto wadogo. It depends on what are you choosing. Are you choosing money over behavior? Are you choosing something else over mental health? What are you choosing for? That is what you're supposed to do. Kwa kusikizwa utakuwa on point. Kwa support and attention on point. Kwa kudekezwa, usiseme jamanini, watu ambao wametuzidi umri wanatulea. Wanatulea nyinyi, nawaambia. Unadekezwa yani mpaka unaitwa majina yote, bibi, mama, mpenzi wangu, mamake wanangu, kipenzi changu, nur laini wangu. Wataka nini mamake? Na kukosea lipi mimi? Jamani, kuolewa na mtu ambaye ni mtu mzima na kuoa mtu mzima, yani ashajifunza kule mbele. Sengine anakukuta hapo ukilia, anakuangalia tu, anajua maskini, anakubembeleza wala argue, kwa sababu hakikuangalia kuona kama mwanae, hakikuangalia ashapitia hayo maisha, sasa inabakia tu anavumilia na kuangalia tu. Mwisho unakuja, mlikuwa unalia nini? Ah, pole basi, samahani. Umenielewa? Alafu when you get to the world ya reason kilichokufanya uolewe, ukifika huko chumbani, mama yangu we, bembelezo ya nani? Yani sexual satisfied bedroom. Eh? Ukifika huko bembelezwa, wafanywa hivi, wafanywa hivi. Ukifika kwa kumbe, usijali mke wangu, sina kwa sasa, lakini nikipata nitakupa. Haya, nyinyi mliooa wanawake watu wazima, tuambieni. Ukishamaliziwa shughuli kule ndani, mambo yanajulikana, maji ya moto chemsha, vitambaa vya moto, eh? Kitanda kilichomwagwa yasmini, kanga moja, shanga nyingi, mambo mazuri mazuri. Asubuhi kama hujaamka ushakutana na supu ya pweza. Mama iwakucheki hivi anajua huyu ameamka nalo. Kabla hajalimwaga, wacha nimfunge mdomo. Wafungua mdomo wa huyu leo ana matatizo. Mume wangu leo ametoka nyumbani, leo hayuko vizuri. Ukija jioni wakuta mkate wa mofa, tena wa unga wa wimbi, mkate wa mofa, supu ya pweza nchanganywa na ngisi, kunywa hii mume wangu, eh? Jamanini, kuna raha ya kuoa mtu alokomaa, kuna raha ya kuolewa na mwanamume alokomaa, eh? Ukifika mpaka ukitaka, nataka kuinvest mume wangu kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, usijali mke wangu, nipe siku kadhaa. Ukija ukiharibikiwa, haja akakutukana, hasa angalia, unchukua pesa unkwenda zifanya nini? Kwani kunkwenda vipi mke wangu, kulikwenda hivi na hivi? Au usijali mke wangu, next time we'll do it better. Yani kuna raha nyinyi kuolewa na watu wazima, watu walo wako sawa. Na kama wewe uko hapo mwanamke una miaka 40 kupanda juu, hauna hekima za kumweka mume, una hekima za kushauriana na mwanamume, na una hekima za kumwambia unataka nini, unatutia aibu. Kwanza ufai hata kuwa katika klasi yetu, unatutia aibu sisi wanawake. Umenielewa? Kama umeenda umechagua mwanamume wa miaka 35, miaka 39, na wewe una miaka 45, 46, 50 kwenda huko, my friend, jikazanishe kama mtoto wa kike. Huyo ni mume wako, yuwakupa majukumu, lakini yuko darasani.
Kuwa mtaratibu, si ati una miaka 45, 50 unakupanda juu wewe unapwaya kama mtoto wa miaka 20. Hujui kabaya mdomo, hujui maneno ya hulka, hujui maneno ya kupeleka kwenye kuzungumza na mume. Hujui ni wapi nijibu, hujui ni wapi nikasirike, hujui ni wapi nibembeleze. Wewe wabwaya tu, watutie aibu. Umenielewa? Watutie aibu. Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke wa kukaa naye mkakaa chini mkaelewana ni kuanzia 33 kupanda juu. Lakini 33 kuteremka chini wavumilieni tu. Lakini kama wewe umefika umri ukienda kila mwaka wafanya birthday, niko miaka 45, niko miaka 46, na unkaa kama mtoto wa miaka 17. Dada hebu muombe Allah, tuomba dua zote za Allah akuzidishie hikma na ilmu. Usitusitie aibu. Ukienda ukionekana na kibenten ama ukionekana na mwanamume hata kama nguzidi na miaka 2, alichofuata kwako mpe. Ni mapenzi yamfuata kwako, manake amewacha watoto wadogo huko wenye vitimbi na drama, akaja kwako. Utulivu hapa na apate. Akikosa mpe muda. Na mkikosana mkiona mkamwezani, kaeni juu ya meza. Mambo kitaratibu, mambo kiutu uzima, yani mambo kama vile asmini na viluo meksiwa na vote vikaleta harufu moja. Upo japokuwa vina harufu tofauti. Kaa chini mwambie baba, nilipokuona mimi nilikuona mambo yako hivi na hivi, lakini sasa hii ngoma siwezi. Kwa sababu you cannot be 45, you cannot be 44 and my friend you are yapping. You are behaving like a teenager. It is embarrassing. Ni sawa. Story ingine utakutana na wanawake wana miaka 44, miaka 45. If you are 45 plus, 40 plus and you have more than one friend, you are not okay. You are not okay. Upstairs you are not okay. Because the more you age, the more quiet you become. The more you prioritize your peace, the more you want quietness. Things those add up. Reasons those stick. Development that you build in quiet place. Do you understand? The minute you become 40 plus is when you understand the real meaning of love, sex, attention, prioritizing your own space, your own beautiful skills, how you should live on this planet. And that is why they say life starts at 40. Because when you get at 40, hata katika dini ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Quran kuna dua unafaa usome ukifika miaka 40, because there is where the planets open. So wewe kama una miaka 40 na bado unarundika miji mwanamke hivi ndani ya nyumba yako, marafiki zangu hawa, alafu siku ukiwa una shida hakuna hata mmoja wamuona karibu na wewe, we akili yako potofu. If you are 40 plus and you are still doing what you did when you were 22 years, my friend, you have not grown. You are just passing by. Because 40 plus people, utatuona noisy things, it's not our things. Drama, no. Quietness, yes. Eh? Hata mapenzi tukifika huko chumbani hatufanyi yale mapenzi ya kukurupuka, sijui mshikane manywele, mfanye mambo taratibu taratibu. When you get to 40 is where you need to enjoy. When you are in that arena of the bedroom, when you are doing that XEX, my friend, you want it to sing into the brain. You want to feel it. You understand? What does it mean to be in this world? Si ati wewe umefika hapo unakurupuka kama mtoto wa miaka 28, mara umewasha mamuvi, mara sijui ataka kuona staili gani, mara sijui nini. Kwema. Kwema. So kuna faida ya kuoa na kuolewa na watu walokuzidi umri. Jua faida zake. Wataka kujaribu, twende nalo.